بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa kamilifu zinamustahiki Allah, sifa kamilifu zinamustahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashahidilia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki kinyume na Allah. Nashahidilia pia ya kuwa Mtume Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee Mtume Muhammad, yeye, ali zake, masahaba zake na wote ambao wanajitahidi kufata mwenendo mzuri hadi siku ya mwisho. Tumuombe Allah atuweke miongoni mwa hao. Ndugu zangu, nawahusia nikihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na huyu ni wasia ambao Allah katuhusia ndani ya Qur'ani tukufu: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kila umoja aweze kuuchunga Uislamu wake hadi mwisho wa uhai wake, afe hali ya kuwa ni Muislamu mzuri. Ibadallah, yaqulu tabaraka wa taala: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tunaanza hutuba yetu kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pakiwa ndani wasia. Ndani ya haya maneno Allah anatuita, enyi mlioamini, enyi waaminifu, udkhulu fi silmi kafa, kuweni Waislamu ukweli wa kuwa Waislamu, ingieni ndani ya Uislamu nyie wote, tusiwe Waislamu kipande kipande, ujanja ujanja, bali udkhulu fi silmi kafa, tuwe Waislamu wa kweli wazuri. Wala tattabi khutuwati shaitan, na wala tusifati nyayo za shaitani, tusiwe katika wafasi wa shaitani. Kuwa Waislamu leo, kesho tusiwe Waislamu, tuwe Waislamu kwa maslahi yetu. Haya maslahi yakiwa hayako upande wetu, kesho tunayaacha. Mwenyezi Mungu anatuambia la, kuwa Waislamu ukweli wa kuwa Waislamu, na wala msifati nyayo za shaitani, hakika shaitani huyu ni adui kwenu. Ibadallah, fa innal wala wal bara aslu min usuli tauhid wa anna min nawaqid alislam mudhaharatu almushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin. Ndugu zangu, cha kutambua ni kuwa mshikamano wa Waislamu kuwa kitu kimoja ni miongoni mwa asili za dini yetu hii ya Uislamu. Maana yake kinyume chake kutengana sio ndani ya Uislamu, bali Uislamu umetuitia, umetufunza kuwa kitu kimoja katika mapenzi, katika kuoneana huruma, katika hali yote, ni asili katika asili ya Uislamu. Ndugu zangu, cha kutambua ni kuwa kinyume chake kushirikiana na makafiri, kuungana mkono na makafiri, kuwa na makafiri katika mambo ambayo ni ya jamii, mambo ambayo yanahusu Uislamu. Ndugu zangu, cha kutambua ni kuwa haya tumeitiwa kuweza kuyapiga vita, kuweza kuyapinga kabisa, ikiwa ni mambo ambayo yanahusu Waislamu, mambo ya Waislamu tuwaweke mbali makafiri na wala wasiingie katika mambo yetu. Na haya ndugu zangu, cha kutambua ni kuwa min nawaqidil Islam, katika yale ambayo yanaweza kumtoa mtu ndani ya Uislamu hali ya kuwa anajidai ya kuwa ni Muislamu. Miongoni mwa hayo wanachooni wakaweza kutukusanyia mambo 10, mambo 10 ambayo ni nawaqidul Islam, yanaweza kumtoa umoja wetu akajikuta iko nje ya Uislamu. Miongoni mwa hayo ni kushirikiana, Kudhihirisha kushirikiana, mudhaharatul mushrikin, kudhihirisha kushirikiana na makafiri, wa muawanatuhum, kutafuta muawana, kutafuta nguvu katika kuwapiga vita au kuwapinga Waislamu, uweze kushirikiana nao. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuonyesha dalili ambayo tunaiona ndani ya Suratul Maida aya ya 51. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum inna Allaha la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu anatuita akituambia, enyi mlioamini, enyi waaminifu, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, mstafuti cheo, mstafuti nguvu, msiwezi kutafuta katika Mayahudi na Manaswara. Hawa ndiyo ambao tunawaita washirikina, hawa ndiye ambao tunawaita makafiri. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd, wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao wana umoja. Waman yatawallahum minkum, na yule ambaye atatafuta nguvu kwao, atatafuta cheo kwao, atakwenda kupiga magoti ili waweze kumnufaisha na chochote, fa innahum minhum, basi huyu tayari kakufuru, basi huyu ni miongoni mwao. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anatuambia inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza wale ambao wameidhulumu nafsi yao. Ndugu zangu Waislamu, cha kutambua ni kuwa Mwenyezi Mungu katuambia ndani ya Suratul Baqara, walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawa makafiri, hawa Mayahudi, hawa Manasara hawawezi kuwaridhia katika mambo yenu, hawawezi kuwaacha muwe huru katika mambo yenu hadi muweze kuwafuata, muweze kuwaigia. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutuitia tuwe mbali nao, hasa katika mambo yetu, kwa kuwa hawa ni maadui, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuelekeza. Lakini ndugu zangu, malasaf shadid, masikitiko makubwa ni kuwa sisi wenyewe tunawatafuta, sisi wenyewe tunawafuata, kila umoja anatafuta ili aweze kupata hiki na kile, hata nimtafute fulani atanifaa. Na huyu ni adui ambaye unaenda kumtafuta, unampeleka mwenzako huko huko, unatafuta uadilifu kwa hawa, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha tuonyesha njia ambayo ya kupitia ni njia gani ili tuweze kufanikisha. Lakini ndugu zangu, tumekwenda kinyume, na ndiyo maana ndugu zangu, haya Waislamu tuyatambue, haya Waislamu tuyajue, angalau wewe haumo, lakini ndugu zangu, haya ni ya jamii, haya yanahusu jamii. Dhambi za wale zinaweza zikakukumba wewe, kesho ukajikuta huko katika hali ambayo haufahamu, hauoni maendeleo, hauoni kinachoendelea. Kila wakati unasema ni wale ni wale, hali ya kuwa na wewe unakumbwa. Kumbe ndugu zangu, haya ni sisi wote tuweze kuyatambua na tuone cha kufanya ni nini. Ibadallah, waalamu anna almu'minu akhul mu'min. Ndugu zangu, cha kutambua ni kuwa mwaminifu Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Ndugu zangu, tusiweze kutafuta undugu kwa wale, tuache undugu wa sisi kwa sisi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuambia innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ndugu zangu, kuna uwezekano mimi na wewe tukawa na kile ambacho hatukutanishi. Kuna uwezekano mimi na wewe tukawa na yale ambayo hatukutanishi. Haya ni mambo ya kawaida.
Hata zama za masahaba palikuwa yale ambayo walikuwa hawakutanishi kwayo, lakini likiwa ikifikia ni mambo ambayo yanatuhusu sisi, ni mambo ya jamii yetu, walikuwa wakirejea kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutuonyesha njia, faslihu baina akhawaikum. Ikiwa jambo kama hilo limetokea, tutafute suluhu, tutafute suluhisho baina sisi kwa sisi, nini Mwenyezi Mungu kasema, nini Mtume kasema, ili tuweze kurejea katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuwekea. Wattaqullaha la'allakum turhamun, tumche Mwenyezi Mungu, tumche Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kuturehemu, Mwenyezi Mungu aweze kutuweka katika hali ambayo inaridhisha, kinyume na hali ambayo leo tumo ndani. Na haya yote ni sisi, ikiwa hatutarejea kwa Allah, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa hatutomcha na tumwogope Allah na Mwenyezi Mungu, bila hivyo ndugu zangu, itakuwa ni masikitiko, itakuwa ni hasara ikiwa hatutomwigia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba baada ya Mtume, ni vipi walikuwa wakipeleka mambo yao, ni vipi walikuwa wakiendesha mambo yao, tuweze kujifunza kwao. Na haya Mwenyezi Mungu anatuitia akituambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kwetu sisi kuweza kumuigia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo yalikuwa ni mazuri kwetu. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yusallimuhu. Ndugu zangu, Muislamu ni ndugu yake ya Muislamu, hawezi kumdhulumu. Muislamu hawezi kuikaa ili aweze kutafuta nguvu ili aweze kumdhulumu Muislamu mwenzake. Wala yusallimuhu, wala hauwezi kumsalimisha kwa kafiri, ukampeleka huyu kwa kafiri, huyu hafai, huyu haenezi, huyu ni hivi na vile, hali ya kuwa wewe unajua ukweli, wewe unajua huyu ni nani kwako, lakini leo wewe unasimama unaenda kutetea, unaenda kuonyesha, hali ya kuwa unajua ndani ya nafsi yako ya kuwa yule na mdhulumu, yule na mzingishia, yule nampeleka kwa yule ambaye hafai, alafu unaenda unaikaa. Ndugu zangu, haya lazima madhara yake tutaweza kuyakuta sisi wote, na ndiyo hali ambayo tutaendelea kuishi ndani, kila umoja bila kujua kipi ambacho kinaendelea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea akisema, man kana fi hajatin akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man faraja an muslimin qurbatan faraja Allahu anhu qurbatan min qurbati yawm alqiyama. Mtume akasema yule ambaye hatamfaa Muislamu mwenzake, hatamnufaisha Muislamu mwenzake na chochote, basi huyu kesho siku ya Kiyama atakuta kile ambacho amekifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikimsubiria. Na yule ambaye ataleta madhara kwa Muislamu hivyo hivyo, basi na hayo madhara atayamkuta kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Na yule ambaye atamustiri Muislamu, atamuhifadhi Muislamu, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumuhifadhi katika matatizo yake, katika mahitaji yake, atamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa pale. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sisi kurejea kwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumuombe Allah atuweke miongoni mwa hao. Ndugu zangu, na wahusia nikihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukiendelea hotuba yetu, baada ya kuona ya kuwa masikitiko ni mengi, kwa kuwa inapofikia katika mambo yetu na hasa katika yale ambayo ni maslahi kwetu, baadhi yetu kila umoja anatafuta kule ambapo atakwenda kutafuta ili aweze kupata nguvu angalau katika njia ambayo haiswi, njia ambayo haifai, mtu yuko tayari kwenda kutafuta. Haya yote ndugu zangu, lazima sisi wote tuweze kuhusika na haya ili tuweze kutambua, kama vile tumetanguliza, haya yatatukumba sisi wote, kwa kuwa yatakapoanzia katika ngazi za juu katika uongozi, lazima na sisi tufikiriwe. Ndiyo maana Tuweze kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kutafuta suluhisho ya haya ni nini. Nini itakuwa suluhisho ya haya? Ndugu zangu, tuliweza kutafuta ndani ya vitabu tukaweza kupata baadhi ya suluhisho. Suluhisho ya kwanza kabisa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Attaqwa, kama hatujawa wacha Mungu, tumche Mwenyezi Mungu, tuogope Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunapozungumza neno hili kumwogopa Allah, kuwa mcha Mungu, hawa wengi wanazungumza tumche Allah, tumuogope Mwenyezi Mungu, lakini bado hatujapatia katika maana ya hili neno kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuweza kuwa kila wakati sambamba na Allah, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha uwe ni wa kwanza. Na haya ndiyo ilikuwa ni sifa ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wenyewe walikuwa ni wa kwanza wakisema samena wa atana, tumesikia na tutafuata. Huyu ndiye ucha Mungu, na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza, kuyaacha maasi, kuwa mbali na maasi na kufuata amri za Allah ndiye ucha Mungu. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kuwa waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, ikiwa kweli tutamcha Mwenyezi Mungu, haya migogoro, matatizo yote Allah atatutafutia njia ya kuweza kutoka ndani. Ikiwa bado tumo ndani ya haya, basi hatujawa wacha Mungu, hatujabadilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kututafutia njia hadi sisi wenyewe tujitafutie. Na haya Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawezi kutubadilishia, hawezi kutuletea viongozi ambao wanakwenda sambamba na yale ambayo tunayataka sisi Waislamu kama Waislamu, hali ya kuwa sisi hatuko wazuri, sisi tuko wachafu wabaya, sisi ndiye ambao lazima umoja wetu utatuongoza sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu, na tumlilie Mwenyezi Mungu aweze kutubadilishia hali ili na sisi kesho tuweze kujigamba katika kutubadilishia. Jambo la pili, atawakkul, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, na hili ni jambo ambalo wengi miongoni mwetu tawakkul ilishatutoka ndani, kumtegemea Allah hakuna tena. Maadama mimi sina fulani, sikuenda kwa fulani, siwezi fanikisha mambo yangu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna tena. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuonesha, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule yeyote ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu basi Allah atamtosheleza. Kwa hiyo ndugu zangu, kinyume chake, ikiwa utategemea nguvu sehemu fulani, zile nguvu zitakwisha na wewe utakwisha, kwa kuwa haukuweza kutegemea Al-Hayy alladhi la yamut, yule ambaye yuko hai na wala hawezi kwenda sehemu yoyote. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo tayari kisha likadiria, kisha lipangilia, na wala hakuna yoyote ambaye ataleta mabadiliko yoyote kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu katuambia ndani ya Qur'ani tukufu, ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu ndugu zangu, al-istiqama. Waislam tunakosa msimamo wa dini yetu, mtu kuweza kusimama kuikaa akasema mimi ni waziri, mimi ni mbunge, mimi ni director general, leo nataka kutetea dini yangu kwa wale ambao hawaijui ili niweze kuwaelewesha. Haya hakuna ndugu zangu, kila umoja ni mwoga, tunaogopa maisha, na ndiyo maana hatuwezi kwenda popote. Msimamo wa dini yetu, wengine hadi nafikia kuliko kuitetea dini, bora akimbie, bora ajifiche, wale wamalizane wauane watajijua, wala hawezi kusimama na kuonyesha mimi ninaweza, mimi ninafahamu. Haya mambo yanapaswa kurejea huku ili Qur'ani na Sunna zituhukumu, la sivyo kila umoja anasema mimi ndatafuta nguvu, mimi na fulani ataweza kunifaa na kunisaidia na ndaweza kufika kwa hali yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa Abi Amru Sufyan bin Abdullah qal qultu ya Rasul Allah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka Qal qul amantu billahi thumma istaqim. Ndugu zangu, huyu sahaba anamwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa tayari kisha muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka sasa ajue kipi ambacho ataweza kusimamia yeko ndani ya Uislamu wake, kipi ambacho hawezi kuuliza yoyote kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia qul amantu billah, sema mimi tayari nishamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kufuatia, thumma staqim, kuwa na msimamo wa dini yako, simama sambamba na dini yako, usiweze kutazama maslahi yako katika yale ambayo yatakufaa, bali tazama yale ambayo ni maslahi ya dini yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika wale ambao waliweza kukiri wakasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki kinyume na Allah, naye Mtume Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqamu, alafu wakawa na msimamo wa dini yao, sala tano ni zao, hautomuona anasema uongo, hatokula rushwa, hawezi kuingia katika yale ambayo ni ya haramu. Huyo Mwenyezi Mungu anamwambia fala khawfun alaihim, hauwezi ukapata hofu yoyote hapa duniani, hauwezi ukapata hofu ya yoyote hapa duniani na kesho siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, hautohuzunika kwa yale ambayo uliweza kuyatekeleza na kuyafanya hapa duniani. Kumbe ndugu zangu, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitambua ya kuwa Mwenyezi Mungu katuinua sisi, Mwenyezi Mungu katuongoza na kutupatia dini ambayo inna dina inda Allahi lislam, hakuna dini nyingine kinyume na hii mbele ya Allah. Na Mwenyezi Mungu akaweza kutushushia Qur'ani tukufu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah akatwambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, hamuwezi kushindwa, hamuwezi kuhuzunika hali ya kuwa nyinyi nimewainua, nyinyi mko juu kabisa ya wengine wote. Lakini Allah akatuwekea sharti, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli ni waumini, ikiwa kweli nyie ni waaminifu wa ukweli, hamwezi kushindwa, hamwezi kuhuzunika. Mambo yenu kila wakati hamtokwenda kupiga makofi kwa ule ambaye ni adui yenu, ili aweze kuwaongozea, ili aweze kuwaelekeza nani atawaongoza, itakuwa vipi. Ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah, basi Mwenyezi Mungu hawezi kuwahuzunisha na wala hawezi kuwaweka uoga kama vile wengi tuna uoga leo kwa kuwa imani hakuna. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fala wa rabbika la yu'minuna. Mwenyezi Mungu anatuapia kiapo, hatuwezi kuwa waaminifu wa kweli, hatuwezi kuitwa waumini hata hadi yuhakimuka fi ma shajara bainahum, hadi tuweze kurejea kwa Allah, tuweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo yanautata kwetu sisi, yale ambayo hatukuelewana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma mtume katika jinsi yetu awe kama sisi, aweze kuishi na watu, ilikuwa ni sisi kuweza kuingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya yote ambayo tunayapitia ndani, mtume kuweza kuyapitia, ilikuwa sisi tuyapate mafunzo. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hatuwezi kuitwa waumini, hatuwezi kuwa waumini wa ukweli hadi turejee kwa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo tunaweza kugombana kwayo, yale ambayo hatuelewani kwayo. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, baada ya kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema. Ndugu zangu, haya ni kinyume. Leo tunakwenda tunaikaa tunafanya suluhu, aya zinakuja, hadithi zinasomwa, lakini yule ambaye anaona ya kuwa sijarizika, Haya ambayo nataka mimi sijayafikia. Anapokwenda nje, nafsi namkatalia, usikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia haujawa mwaminifu hadi ufikie kuwa nafsi yako itaridhika na yale ambayo Mwenyezi Mungu amehukumu, yale ambayo Mtume amekuhukumia, uweze kuridhika nayo hata kama yatakuwa hayakuridhishi. Mimma qadaita, katika yale ambayo muliweza kuyapitia ndani, wa yusallimu taslima, na uweje kujisalimisha katika yale ambayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sivyo bado tutakuwa ni wanafiki, wale ambao wanadhihirisha Uislamu wanaficha ukafiri, na hawa ni wengi ndugu zangu Waislamu. Hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam palikuwa miongoni mwetu ambao walikuwa wakiswali na Mtume, wakiishi na Mtume, lakini wakawa ni wanafiki. Kwa hiyo ndugu zangu, kila wakati tuwe tukimlilia Mwenyezi Mungu atuweke miongoni wa waumini wa ukweli na atukinge na nifaq katika Uislamu wetu, kwa kuwa ndugu zangu, hii itakuwa ni hasara na itakuwa ni mtihani hapa duniani katika maisha yetu yote ya kila siku, na kesho mbele ya Allah tutaweza kuulizwa kwa yote ambayo tunayaona, yote ambayo tunayashuhudia na hatukuweza kufanya chochote. Angalau dua tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamalizia amri kutoka kwa Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma li khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansail ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa anna mahum biihsanika ya akramal akramin. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa damir a'daa ad-din birahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.